Ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba kilichotokea ni kwamba Ibraah ameweza kuposti kwa mara ya kwanza harusi yake kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii imekuja baada ya watu wengi kujiuliza kwa nini haposti kitu chochote kuhusiana na hii ndoa yake aliyoifunga kule Burundi. Hii ndoa ameifunga kimya kimya, na ameifunga kimya kimya kwa sababu hakutaka wenzake waende, lakini sababu kwa namna moja ama nyingine mengi yameweza kuibuka baada ya ndoa yake hiyo, yani kabla hata ya ndoa na vitu kama hivyo, mengi yameweza kuzungumzwa, na hapa nikifuatilia vizuri katika hizi posti zangu nilizoposti nimegundua kwamba kuna vingi vilivyo nyuma ya pazia vilivyomfanya mpaka Ibraah aweze kuposti kwenye upande wake wa Instagram, kwa sababu inaelezwa kwamba amefanya haya yote kwa ajili ya kuweza kumfurahisha huyo mpenzi wake mpya anaenda kwa jina la Hafsa, na kwa namna moja ama nyingine huyu mwanamke anafanya kazi katika shirika la ndege la Belgium, ambapo inaonekana kabisa kwamba huyu mwanamke ndiye anayemsponsor kila kitu. Sasa kama ni kweli anamsponsor kila kitu, basi inasemekana kwamba ameamua kuweka hivyo ili kuweza kumfurahisha mpenzi wake, kwa sababu ni muda mrefu tangu aonekane akionekana katika ukumbi, lakini ni muda mrefu tangu ndoa ifanyike hajaposti chochote na wala hajazungumza chochote, kwa sababu tunaona hili sakata aliweza kulilibua Mr. Pimbi. Mr. Pimbi ambaye ni mwanafamilia wa Kondegang, lakini pia ni mzee wa fact, aliweza kusema kwamba jamani, mna raha gani bwana, kuna ubuyu nimepata kuhusiana na Ibraah, na akazungumza kabisa kwamba kilichomfanya mpaka Ibraah kuweza kufunga ndoa ya kimya kimya ni kutokana na ukata wa pesa, ukata wa hela ambao yuko nao Ibraah, kwa sababu tunaona hakupata sapoti kwa ile management ambayo kwa ameitegemea baada ya kutoka katika record label ya Harmonize, na inasemekana kwamba wale viongozi wa lebo yake mpya wameshindwa kuokota simu, kupokea simu zake, na wameonekana kumchunia na fitina ndo zimeanza, na anasema kabisa kwamba wanataka kumzima, yani wanataka kumzima kwa ajili ya kuweza kumfanya aweze kukata tamaa na kuweza kuachana na muziki wake na fitina za hapa na pale, yani kubaniwa. Kama unakumbuka kipindi kile Harmonize alipokuwa anazungumzia sakata la Diamond kumzibia kimuziki, yani fitina za hapa na pale kwamba usipige ngoma yake, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Sasa kiki ya ndoa ni kiki kubwa sana, na sijajua kwa nini, lakini inasemekana kwamba hajaenda na msanii yoyote ambaye kwa namna moja ama nyingine ambaye ameweza kumsindikiza, pengine tungeweza kufahamu, pengine harusi ingekuwa kubwa sana, ingeweza kumfanya Ibraah kuweza kufika mbali, na kwa namna moja ama nyingine hiyo harusi pengine ingeweza kuweza kuinua hata zile ngoma ambazo alikuwa anataka zilikuwa zishatoka. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine zingekuwa mbali. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kwa hiyo ndio kilichotokea. Kwa hiyo Ibraah ameamua kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba hili jambo ni kweli lilitokea, na yeye akaamua kuposti kupitia Insta story yake, lakini hajaposti katika official page yake katika posti za kawaida, kwa maana ya kwamba hakuna posti katika page yake Instagram official, bali ameweka Insta story ambazo unaona kabisa kwamba yakipita masaa 24 hiyo posti itafutika. Kwa hiyo wadau mbalimbali walikuwa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka Ibraah kuweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pengine yule mwanadada pengine angeweza kujisikia vibaya kwa sababu angeona kama apendwi, kwa sababu tunaona msanii Ibraah ni kama hili jambo lilikuwa under condition, liko katika kimasharti zaidi kwamba bila kufanya hivyo maanake mambo mengi atakuwa anayakosa. Kwa hiyo inabidi afuate kila sharti ambalo analopewa. Kwa mujibu wa Pimbi anasema kwamba yule mwanadada ndiye anayemsponsor kila kitu ambacho kinamuhusu Ibraah kimziki na hata kwa vitu vya kawaida, na inaelezwa kwamba sasa hivi mpango uliopo ni kumsaidia Ibraah kuelekea Ulaya, na tunaona Hilo jambo limepita salama na tunaona hata wazazi wa binti nao pia walikuwepo ukumbini, lakini kwa upande wa mwanaume hawakuwepo pale ukumbini. Kwa hiyo ndio kitu kilichotokea, lakini kingine ni kwamba tunaelezwa kwamba hata mamake Ibraah ni kwamba anaumwa, yani mamake Ibraah anaumwa, kwa hiyo yuko kule kwao Chitohori Mtwara. Sasa ukifuatilia vizuri kwenye posti za Juma Lokole, kuna mbea ambaye anampenyezea hizi habari kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amekuwa akimpa taarifa za hapa na pale, na hizi video zote zinaonekana zimekuwa zikitokea ukumbini. Yani hizi video ni kwamba zimetokea ukumbini na wala sio mbali sana na ukweli halisi. Kwa tunaona ameweza kuziposti na kutueleza ukweli kilichotokea, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba jinsi kitu kinachoendelea ni kwamba Ibraah ameamua sasa hivi kuchukua jiko ili mambo yake yazidi kwenda. Unajua soko la muziki ndugu yangu ni gumu sana. Kwa mfano kama Ibraah ameambiwa ili atoke katika lebo ya Kondegang inabidi alipe bilioni 1 na watu wakamchangia, na hata ukisoma vizuri kwenye comment unaona kabisa kwamba watu wakisema kabisa kwamba tulikuchangia pesa, lakini ndizo pesa tulizokuchangia umeamua kwenda kuoa. Kwa sababu nakumbuka alitoa hadi lipa namba ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa watu wanachanga na wanamtumia pesa moja kwa moja na yeye pia anaipata, lakini mwisho wa siku BASATA wakaweza kuwaita wawili, yeye pamoja na Harmonize wakayajenga, na mwisho wa siku akasamehewa. Sasa baada ya pale Pimba anasema kwamba mambo ndo yakaanza kuwa magumu kwa upande wa Ibraah, ambapo hadi cha kutoa copy and paste ni kwamba ilishindikana Ibraah kuweza ku maintain. Unajua ku maintain status ni jambo gumu sana, kwa sababu unafanya kazi watu wanajua una pesa, lakini mwisho wa siku zile pesa anachukua mtu fulani. Lakini kingine ni kwamba katika digital platform zake zote alisema kabisa kwamba ameshapewa zile digital platform zake zote, kwa hiyo pesa zitakuwa zinaingia kwake, lakini mikataba aliyoingia wasanii sometimes inakuwa na vipengele vigumu, kwa sababu unaweza kukuta bado kuna pasenti pia ambayo haiingii kwake moja kwa moja. Ile pasenti inawezekana hata Harmonize anachukua, na ndio maana unakuta msanii anapambana akitoka kwenye lebo unakuta anapotea kwa sababu hana ile funds, hana zile vile vitu ambavyo vinaweza kumsaidia. Mfano kiasi cha pesa alichoingiza YouTube au Spotify au Audiomack, vyote vinaingia kwa management ya zamani, kwa sababu wale watu bado wanachukua kilicho chao, lakini kwa makubaliano walioingia wao. Nisio na maneno mengi sana, una maoni gani kuhusiana na Ibraah kuposti kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ndio subscribe.